Tusalie siasani na ni kwamba gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha pamoja na baadhi ya madiwani wa kaunti hiyo wametema rasmi chama cha UDA na kujiunga na chama cha DCP. Akizungumza alipopokea katika makao yake ya Wamunyoro, kaunti ya Nyeri, kinara wa DCP Rigathi Gachagua amewapongeza akidai kuwa magavana, wabunge na madiwani zaidi kutoka eneo la Mlima Kenya na maeneo mengine nchini wanatarajiwa kupiga teke vyama vingine hivi karibuni na kujiunga na DCP katika siku zijazo. Laban Shaban anaeleza zaidi.
Ushindi wa chama cha DCP katika uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol Kalou unaonekana kuimarisha ushawishi wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, nyavu zake zikiendelea kuvua samaki zaidi. Siku chache baada ya kumpokea gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, sasa gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha amebadilisha chama na kujiunga na chama cha DCP.
I'm here na sirudi nyuma kwa sababu nyinyi mumeongea. Watu wa Nyandarua wameongea na wameongea kwa sauti kubwa.
From today Kasongo atakuhangaisha because mimi namjua. I also mimi niko na watu huko ndani. Alisema ile governor yeyote ataingia DCP atawekea makesi ya uongo. Mimi najua atasubua huyu governor. What I want to ask the people of Nyandarua ni wasimame na governor wao.
Makao ya Gachagua ya Wamunyoro Nyeri yamekuwa na shughuli chungu nzima za kisiasa, tukio la hivi punde likikaribisha ujumbe kutoka kaunti ya Nyandarua. Ujumbe wa Nyandarua uliojumuisha pia madiwani waliofuata nyayo za Badilisha uliongozwa na mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia na seneta wa Nyandarua John Methu.
What you are seeing is just a tip on the iceberg. The people of this region are united. They are solid. They are under one leader, Rigathi Gachagua. They are in one party, DCP. And all of them are coming home.
And we will not allow William Ruto to intimidate Kiarie Badilisha.
Kadhalika, makutano ya kisiasa ya Wamunyoro yamekuwa mwenyeji wa sehemu ya viongozi kutoka Laikipia na pia kutoka ukanda wa kaskazini mashariki. Laban Shaban, NTV.